Yo, wanakwambia muziki unaishi na vipaji vinazaliwa. And of course, tasnia ya muziki wa hip hop kwa sasa iko mikono salama kabisa kwa Mnyamwezi Wizzy MP ambaye anafanya poa zaidi. Ameweza kuconnect muziki wake na life la street mpaka kushika chart za kitaifa na kimataifa pia kwa ujumla. And of course, hivi tukizungumzia mmoja ya wasanii ambao wanafanya vizuri zaidi, huwezi kuacha kumtaja Wizzy MP. Mshikaji sio mtu wa kawaida kabisa, na kipaji chake kimekuwa kikiwaburudisha watu wengi zaidi. Tuko nayo live kabisa kwenda kufahamu vitu vingi zaidi kutoka kwake. Ambaye inaitwa C Presenter, niko na Wizzy MP. Inakuwaje?
Kama kaa.
Uko vizuri kabisa?
Unyamwezi. Uhakika baba.
Kitu gani ambacho huwa unakizingatia before kabla kwenda studio?
Naweza nikasema tu vibe tu yani. Nile msosi tu basi. Ya, nile msosi ni shibe afu ndo ingia studio. Ya.
Yaani kitu cha kwanza kabisa.
Ya, hiko ndo cha kwanza kabisa.
Kama una vibe huwezi kwenda studio.
Of course mimi muda wote nina vibe, lakini nikiwa na njaa kidogo vibe inakuwa chini.
Sababu wangu unaweza kufunga kweli?
Kufunga nafunga kwa sababu kufunga si unatia nia. Ya, kufunga ni imani, unakuwa umetia nia, lakini sasa swala la kama hujatia nia inakuwa da changamoto kichizi yani. Ya.
Karibu session yoyote katikati ya session njaa kama imeingia na watu ukawa umestopisha na watu wakawa wamekumind kidogo.
Sijawahi kuharibu session kwa sababu ya njaa, kwa sababu hata baadhi ya show nyingi sana na perform nikiwa na njaa. Ya.
Wakaza mwanzo.
Ya, hata Simba Day ni perform na njaa ile.
Simba Day perform na njaa.
Nilikuwa sijala tangu asubuhi pale na perform yani.
Ilikuwa ni hofu au ni maandalizi tu kwamba?
Nilikuwa busy sana. Ya, nilikuwa busy sana, nisikupata hata time ya kukaa kula yani. Ya.
Tofauti wa show nyingine na show kama ya Simba Day, tofauti yake unakuwa ni upi hususan kwa msanii ambaye hajawahi kupata hilo shavu, labda kwa experience fupi zaidi, kwa kuwa umegusia hiyo?
Of course stage haina mwenyewe unajua. Stage haizoeleki yani. Usije ukasema kwamba mimi ni stage kila nikifika pale tu cha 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 na chapa, hapana, stage haizoeleki. Kwa hiyo inabidi uwe na utulivu. Kwa hiyo naweza nikasema utofauti ni vibe ya watu, kwa sababu pia sometimes vibe inapozidi, kama mtu hujazoea kufanya vile mbele za watu, inakuwa inakutoa kwenye reli pia. Unajua vibe likizidi na kutoa, afu of course ukizingatia kama freestyle, kwa sababu mimi na freestyle si mimi nilivyovitunga. Kwa hiyo ubongo wangu unahitaji utulivu ili nisitoke kwenye mada. Kwa hiyo naweza nikasema utofauti wake hapo ni utulivu tu, hamna utofauti wote.
Kwamba sana ni kipaji kikubwa sana kucheza na karibuni watu 300,000 alafu vitu vinatoka kichwani. So kwanza pongezi kwa kazi nzuri ambayo unaifanya.
Shukrani sana.
Mwaka 2026 ndio huo umeanza. And of course mpaka hapa tulipofikia naona Mungu anaendelea kuteremsha baraka zake. Na alikuwa anaongea na DOP yangu ananiambia inabidi jamaa aombe Mungu apunguze hizi baraka. Zimekuwa ni nyingi sana. And of course tumeona hapa katikati kidogo Wizzy MP, Wizzy MP. And of course kipaji hiki ambacho wengi sasa hivi tunakifurahia. Hizi big up ziende kwa nani zaidi ambaye alikuamini kwa mara ya kwanza kabisa?
Mimi mwanangu wa mtu wa kwanza kabisa kuniamini na kuniambia Wizzy wewe unajua kuchana, fanya muziki. Mwanangu mmoja anaitwa Abu Sadiki, nilisomaga naye shule. Big shout out sana kwa mwanangu Abu Sadiki. Tulikuwa tunamuitaga Unju. Yule mwana mimi ndo mtu wa kwanza kuniambiaga Wizzy wewe unajua kuchana. Hapo tuko form 4, tuko shule. Ya, ndo mtu wa kwanza kuniaminisha Wizzy unajua kuchana, lakini nilikuwa so ile mnoma na nini. Ya, na mtu wa mwisho kuprove kama mimi kweli ni noma ni Mteganda. My brother Mteganda ndo ambaye aloni inspire mimi kufanya freestyle. Na yeye ndo mtu wa mwisho kuniambia kwamba Wizzy wewe ni noma sasa hivi popote unaenda na utakuja kuwa mtu mkubwa sana kwenye swala la freestyle. Ni mtetezi wa freestyle. Na ni kweli of course baraka zake, naishi na baraka zake my brother.
Baraka ni nyingi.
Nyingi sana.
Bwana kizazi sana. And of course nilikuwa napita pita mitandaoni pia. Nimepita pale kwenye IG yako nimeona umeposti pale moja interview ya Ali Kamwe. And of course watu wengi wanazungumzia mchongo wa milioni 20 mpaka nikajiuliza usalama wa mshikaji utakuwa vipi baada ya kutangaza kwa milioni 20. So kwa kitu kama wewe msanii, and of course tunajua Ali Kamwe ni mtu mkubwa sana na anafanya vitu vikubwa. So ile inspiration ya milioni 20 kwa mara ya kwanza, and of course sio kitu cha kawaida. Nikaa nimeona wasanii wengi wamekuja huku na kule, nataka battle, nataka battle. So ile pale iko express kwamba okay, sasa hivi zoea watu ambavyo ametoa hela, maana yake watu wakafanya maandalizi makubwa sana. Wewe iko stress sana kwamba wewe anaanza kukutana vichwa vya ajabu.
Mimi kwanza haikuni stress kwa sababu najiamini katika ninachokifanya, na hata my brother Ali Kamwe mpaka kaongea ile kauli hajakurupuka, maana hiyo kafuatilia kaona nini nafanya, kitu gani nafanya na uwezo wangu kauelewa, kwa mpaka kaamua kujitoa hadharani na kusema kwamba bwana yoyote ataiweza freestyle na Wizzy MP naweka kiasi hiki hapa cha pesa. Kwa hiyo mimi sikuwa na hofu, nikadhani nikategemea labda brother akasema mchana ule, labda jioni hivi au usiku atatokea mtu atasema mimi hapa nipo, au kesho yake. Hakuna, imepita siku ya kwanza, imepita siku ya pili, imepita siku ya tatu, nikaona Hamna tena mtu wa kufanya. Siku sijui ya 4 sijui ya 5 ndo unaona watu hao wanaanza kukurupuka kurupuka, kwa maana hiyo ashakaa, wenye kuandika washaandika, wenye kutunga, si unaelewa? Ya, kwa sioni.
Hebu tuibie siri kwanza, ili kusudi uwe freestyler bora, misingi mitatu ambayo mtu inabidi aizingatie ni ipi?
Kwanza umakini, kuwa freestyler bora au ku freestyle vizuri. Ku freestyle vizuri inabidi uwe makini wakati unafanya kile kitu, umeona, kwa sababu ukichana kuna mtu atacheka, kuna mtu atakupa tano, kuna mtu atakushika labda bega, kuna mtu, si unaelewa? Kwa hiyo ili usitoke kwenye ile kitu inabidi uwe makini, umeona. Pili, naweza nikasema uzingatie tu swala la kwenye vina na mezani, yani vina mwanzo, kati na mwisho. Lakini pia tatu, usitoke kwenye mada, ujitahidi kudili na mada.
Wengi ndio wanafeli sana katika hiyo misingi.
Ya wengi wanafeli sana katika hivyo vipengele. Unakuta mwingine anataka tuende na vina lakini haendani na kwenye ile mada aliyopo, umeona bwana. Ya, au unakuta mwingine ana freestyle lakini vina haviji, yani vinatoka kabisa, umeona. Ya, kwa vitu kama hivyo naweza nikasema. Na pia ilikuwa freestyle bora inabidi uwe na maneno mengi, misemo mingi. Unajua sisi ma freestyler, lakini mimi ni wa ajabu sana. Inabidi uwe muongeaji, naelewa, ili uwe na maneno mengi. Ya, lakini kikubwa uwe ucheshi mwingi na nini, pia uwe unasikiliza watu hapa na pale, unakusanya maneno na nini. Ya hivyo, na pia confidence na nidhamu.
Cha msingi sana.
Ya, kitu cha msingi confidence, nidhamu na kujua nini unafanya. Ya.
Ambapo wengi wanafeli sana.
Ya, wengi wanafeli sana kwenye hiko kitu, lakini pia confidence isipitilize, kwa sababu confidence ikishapitiliza unaharibu. Ya, inabidi uwe balance, yani iwe kawaida. Ya,
Bwana, kitu kikubwa sana. And of course hivi umekuwa kwenye industry na watu wengi wanapenda ambacho unakifanya. And of course umekuwa ni kijana pekee kabisa kijenzi ambaye unafanya vitu vyako vizuri kabisa. Mimi nahitaji unitajie hata top 3 ya wakali ambao ukimtoa WIZZY MP mwenyewe ambao unasema at least katika sifa zangu hizi tatu ambazo nimezitaja hawa kidogo wanazifuata wako vizuri.
kwa upande wa ma freestyler au upande wa waandishi freestyle.
Freestyle. Freestyle.
Freestyle wapo wanangu wengi wanafanya wengi sana, kwa sababu naweza nikawataja hapa tukamaliza yani daftari zima.
Yeah.
Ila tu wanangu wapo wengi wakali, wengi sana. Yeah.
Ipi ni collaboration kubwa ambayo WIZZY MP anaitamani kwamba nikifanya itakuwa noma sana? Msanii
Ni collaboration yoyote naamini inakuwa noma, kwa sababu unaweza ukafanya kitu na msanii mkubwa kisiwe noma, na unaweza ukafanya kitu na msanii ulio level naye sawa au mdogo kisiwe kikawa noma au kisiwe noma. Kwa mimi collaboration ambayo mimi naitamani na nafurahia sana ni mziki mzuri. Ya, tukifanya mziki mzuri mimi nafurahi sana yani. Ya.
wewe uchague.
Mimi sichagui mimi yoyote. Kuna watu wengine nimefanya nao ngoma hata hawajulikani popote. Yani wapo. Yani naweza nikasema mimi ndo mtu si ambaye naongoza kufanya collab nyingi. Unaelewa ile? Ya, mimi sijuagi kuvimba, yani kumvimbia mtu. Mimi naangalia mtu anafanya kitu kizuri tunafanya. Ya.
Ushawahi kubaniwa collab?
Kubaniwa collab zipo.
Na wasanii wakubwa kabisa.
Zipo, lakini sasa mtu akwambii tu direct. Ya, akwambii direct kwamba hapa sitaki na nini, anakuwa tu na kona kona fulani.
Ni kauli gani ambayo uko ukisikia unajua kabisa hii hapa nimepigwa sana?
Aliniambia tu kwamba da, hapa kwa sasa hivi kidogo kuna mazingira yangu hayako sawa. Kwa hiyo next time nini mimi nitakushtua. Nikamwambia uchawi nini mzee, kama shida pesa sema. Mimi nakupa hela kwa sababu hii ni biashara unajua. Basi tutaongea, yani unaelewa zile ujanja janja nyingi, lakini nikaelewa tu nikasema hamna kitu hapa. Na mimi huaga sipendi kumnanili mtu mara nyingi nyingi. Yaani mimi nikishamwambia mtu kitu mara moja, sababu mbona mimi hapa mimi sipendi usumbufu. Mimi sipendi usumbufu, kwa ndio maana sipendi kusumbua mtu. Kwa nikishamuelekeza mtu kitu mara ya kwanza, labda alijisahau, mara ya pili, nikiona katupa kule, basi na mimi natupa hivi, naendelea business nyingine, kwa sababu huwezi jua. Na mimi simlaumu mtu akininyima collab, huenda muda bado, umeona? Ya, kwa mpaka mtu aje kufanya kitu, na kuna wakati tu utafika tu wenyewe. Huenda yeye mwenyewe akakwambia sasa njoo tufanye mdogo wangu. Ya, au ukamshtua tu hii hapo vipi, akamwambia fresh unyama. Kwa mimi naamini mtu kama akininyima collab au akiniambia hivi na hivi, naamini muda bado. Muda ukifika tutafanya. Yeah.
So katika industry sasa hivi unavyoona katika kiwanda cha muziki, unahisi kuna ukweli gani ambao watu wengi haufahamu katika industry kwamba kinakukera sana, watu wengi hawataki kuongea ukweli ambacho pia umekiona?
Kikubwa tu ambacho hawataki kuongea ukweli kama mimi ni noma. Yaani wengi wanabisha hiko kitu. Hawataki kutubu kama mimi ni noma, lakini ukiwauliza Au ma freestyler wenu mnawasema nyinyi bora sijui noma, vitu gani walivyovifanya? Tuonesheni, mitandao ipo, vitu vipo, tuonesheni. Iko kitu ndio watu hawataki kutubu kwamba da, Wizzy MP huyu ni bora yani East Africa yani, umeona bana, ya anaipeperusha bendera ya Tanzania vizuri mno. Iko kitu tu watu hawataki kuamini. Lakini pia kitu kingine ambacho mimi kinaniboa, lakini naweza nikasema pia ninafurahi kwa sababu ni moja tu ya changamoto, swala la watu kujaji kwamba Wizzy MP wanajua ku freestyle, hawawezi kutoa ngoma kali au hawajui kuandika. Hapana, mimi na ngoma, of course mimi tangu nimeanza sijai, mimi ukiacha ngoma yangu ya Ghetto na Fall in Love ile, sidhani kama nimewahi kuachia official song, na ile tatu tatu nilofanyaga na Maarifa na nini, umeona ya ngoma ambayo kabisa official song nimekaa nimeandika, sijai kuachia. Lakini naachia freestyle, watu unakuta wanajadili nani, naandika kabisa kwenye caption, hii ni freestyle yangu, ipo YouTube jamani, mkasupport. Mtu anakuja anajikomentisha pale, mtu ki freestyle bwana, si unakuwa unaandika kawaida, na nishamwambia hii ni freestyle. Kwa ya vitu kama hivyo. Lakini naamini tu ipo siku atatubu, Muda tu Yani itakuja heshima.
Swala muda. Kwa kupe heshima. Sawa, so nilikuwa na pita pita pia nikawa naona wengi walikuwa wanasema kwamba sasa hivi una majina mengi sana, unaenda kama MVP, unaenda kama Ngwea, unaenda kama majina ni mengi. So jina gani ambalo utakuwa proud watu kukuita sasa hivi ambao utakuwa unalifurahia?
Mimi majina yote nafurahia, lakini jina alonipa my brother Ali Kamwe naona watu wanalipenda sana.